Hongera sana kwa kitu kizuri ambacho umeleta.
Nashukuru sana.
Mchakato kuwapata hawa wasanii wa kwanza kwanza, kwa sababu tunakumbuka una show tayari tatu ushawahi kuzifanya nyuma.
Sijakuelewa.
Yaani kuelezea mchakato mzima mpaka ukaweza kufanikisha hili.
Ni watu ambao tayari tuko nao kwenye mawazo yetu. Kwa hiyo alikuwa ana approachiwa mmoja mmoja and then anakuja tuna shoot nao. Yeah.
Ubunifu na utofauti wa show yako hii kumwaminisha mtazamaji, una utofauti na zile ambazo ushawahi kufanya nyuma na ni upi?
Nadhani wewe umeona kitu ambacho kiko hapa. Kwa hiyo wewe utakuwa ni shahidi kwenda kuambia Watanzania utofauti uliopo. Lakini utofauti kama unataka kuuliza kuhusu kipindi changu kilichopita, kipindi kilichopita kilikuwa kinafanyika saloon na nilikuwa siko peke yangu. Lakini saizi niko peke yangu na tunajaribu kupata vitu kutoka kwa watu ambavyo pengine labda vilikuwa havijawahi kutoka before. So hiyo ndo idea. Na vile vile tumeanza na rafiki zetu kwa ajili tu ya kunyosha njia. Yaani mtu next time akija anakuwa anajua sisi tunataka tupite wapi. Yeah.
Okay, sawa. Mi nadhani mengi ushazungumza, mengi tushaona. Mi nataka nijue hii imekuwa tofauti na vipindi vyako vingine ambavyo vimepita. Sijui, nilikuwa sifahamu, sijawahi kuona uzinduzi wa programu yako. Kwa nini umeamua kufanya uzinduzi kabisa, au ndo kuonesha kazi makubwa ambayo unafanya?
I think it's only natural. Dunia sasa hivi ndo iko hivyo. Unaweza ukataka kufanya vitu vyako kimya kimya and then watu wasijue. Na mimi nafanya kazi na watu ambao pengine wana mawazo tofauti na mimi. Michael huyu hapa. Michael yeye ni mtu wa mambo ya technology, so anajua zaidi kuliko mimi. Na pia nafanya kazi na vijana wadogo wadogo ambao wanaamini kabisa kwamba hii ilikuwa ni idea nzuri. Of course ukielezewa lazima ukubali kwamba ni idea nzuri, kwa sababu kama hapa umekuja baadaye kutoka hapo utaenda utanipeleka neno langu kwa shangazi yako, anti yako kule Ulaya, naye ataona, kwa hiyo anataka kujua vitu gani vinaendelea, au sio? So I think ni kitu cha kawaida, ni biashara jinsi ambavyo inaenda kwa sasa.
Okay, unaambia nini watazamaji na Alhamisi hii kwa mara ya kwanza, show ya kwanza nani?
Okay, so show ya kwanza ni ya LIL OMMY. LIL OMMY ni mmoja kati ya watangazaji hodari sana wa Kitanzania, award winner. Ameshafanya vitu vikubwa sana hapa. Profile yake inajielezea, mimi sina hata haja ya kuelezea watu LIL OMMY ni nani. Lakini kuna vitu ambavyo pengine hatujui kuhusu yeye, ambavyo pengine mtu ambaye yuko Tabora ama yuko Tanga ama yuko wapi ambaye anawaza kuja Dar es Salaam, akivisikia atapata moyo kwamba inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana. So hiyo ndio itakuwa ya kwanza, then kutakuwa kuna vipindi vingine 11 ndani yake kama watu ambavyo mmewaona. Alafu baada hapo tutaendelea na mambo mengine.
Tofauti na TV kitakuwa kinaruka sehemu gani nyingine kama mtu atakuwa anataka kukiona?
Okay, so tofauti na TV kama tulivyosema ni podcast pia. Ni utamaduni ambao saizi uko duniani. Watu wanasikiliza zaidi pengine kuliko kuangalia, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuangalia. So hiyo ipo. Kama utakuwa uko zako gym unafanya mazoezi ama uko kwenye gari unataka kusikiliza, huo ndo wakati wako. You just listen, alafu wewe mwenyewe unapaka rangi ya picha ambayo unataka kuiona. Ni kama kusoma kitabu. Kwa hiyo tunadhani hiyo ni idea nzuri na tungependa kuipush hiyo zaidi kwamba unaweza ukasikiliza ukiwa unafanya zako mazoezi ama unaenda zako kazini, kama unavyosikiliza redio au kama unavyosikiliza mziki. Hicho ndo ambacho tumekiweka. Lakini vile vile itapatikana YouTube baada ya premiere kwenye television. Repeat yake ni siku ya pili and then repeat ya mwisho ni Jumamosi mchana. Alafu Jumatatu tutahakikisha kwamba hiki kipindi kinaenda kwenye YouTube ili watu waweze kukiona.
Okay, content ni mahojiano ya wewe na watu maarufu.
Ndio, sio lazima maarufu, watu ambao wana story.
Sasa
Inawezekana ikawa hata wewe next time kama tukija tukiongea na wewe pembeni tukajua kwamba una hadithi yako nzuri, we'll definitely do that.
sawa, kuna changamoto moja sasa hivi kwenye media, kuwepo kwa wingi wa vipindi ambapo msanii akipata akiwa na exclusive inamuia vigumu kujua wapi ataenda kuongea for the first time. Ukimaliza watu wengi maarufu kwako, unaona kuna changamoto ya design hiyo itakuja, labda namtaka fulani afu labda let's say Ben Pol ushafanya naye lakini ana exclusive labda ameoa.
Hizo sio shughuli zangu mzee. Mimi shughuli zangu zinajulikana na shughuli zangu tafadhali usifananishe na za mtu mwingine yeyote. Sawa? Mimi ni exclusive. I'm a different creature bro. So kama umezoea kufananisha, mimi niko tofauti na tunafanya kazi na watu ambao ni the best kwenye industry. Kwa hiyo hatutaki kufanya kitu kama ambacho mtu mwingine anafanya. Hicho ndo ambacho tunajaribu kukiepuka kila siku. So kama Ben Pol ana exclusive atajua anaipeleka wapi. Au sio? Lakini kama sisi tukipita nayo pia juu kwa juu itakuwa bahati yetu kwamba tumepita nayo, but we're not gonna be sitting na kusema kwamba tunasubiria exclusive, kwa sababu exclusive ziko kila siku katika maisha ya watu.
Au sio, eh? Yeah.
As you said mara ya kwanza kwamba idea ya kipindi chako ilikuwa ni kwa ajili ya podcast, si ndio? Lakini mvona quality ni nzuri ukaamua kukipeleka pia na kwenye TV. Tumeona watu wengi wakiwa wamejaribu kufanya podcast Tanzania, lakini kidogo kumekuwa kuna changamoto ya response kwa watu. Unadhani ni kwa nini kuna changamoto wa Tanzania kupokea haswa vipindi vya maudhui ya audio kama hivi?
Nadhani ni uzoefu, yani watu haijajulikana bado. Once watu watakapoanza kujua kwamba ni kitu kizuri, inawezekana kusikiliza, nafikiri itaenda tu. Na sisi ndo tunataka tufanye hayo mapinduzi. Kwa sababu vile vile sio kwa ubaya, lakini hata ambacho unakiweka mtu kukisikiliza pia inabidi kiwe kitu fulani kitamu ambacho kitamvutia, sio? So huwezi tu kuweka kitu kingine chochote afu ukatarajia kwamba watu wataenda kusikiliza. Promo pia kama hivi umekuja unanisikiliza, mtu akijua kama ipo ataenda kusikiliza. So inabidi tu push kwa vitu vyetu ili watu wavielewe. Hata darasani mwalimu hakufundishi kitu mara moja, anakufundisha mara kadhaa ili uweze kuelewa, si ndio? Yeah. Hiyo ni juu yako wewe. Mimi kazi yangu kuweka bidhaa sokoni, alafu wewe utakuja utaniambia kwamba tofauti ni ipi.
Sasa vipi katika mapinduzi haya, hususan artist wengine ambao wanafikia kuibuka biashara, na kuna watu wengine wanafanya nyimbo
Sijakuelewa vizuri baba.
Lengo yani kama hivi kwa wakati wa kutazama matangazo kwenye media kwenye nini, plani iko vipi kusapoti vijana wengine kama wajasiriamali, wanaofanya biashara, kuhakikisha kwamba tuna push katika ujenzi wa uchumi wa
Ndio inabidi ujisogeze, au sio? Kuna platform kibao, kuna television nyingi sana kibongo bongo. Kuna TV nyingi kibongo bongo ambazo zinaweza zikanunua hivi vipindi. Kila siku TV zinaamshwa. Na kama wewe una utajiri wa content, huu ndo wakati wako. Wewe ndo creator, wewe ndo ambaye unaangalia kwenye industry kuna shimo gani la kutokea, unaenda unatengeneza kipindi vinaenda tu. Usiseme kwamba unasubiria sijui nafasi. Nafasi haisubiriwi. Nafasi inatafutwa kama kwenye mpira. Watu hawakai tu wakasema sasa hivi sijui lini tutafunga goli. Wanashambulia, hapo ndo unapata goli.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.